Sana kiongozi Goodluck kwa kuweza kunipa nafasi jioni ya leo niweze kuzungumza na wanaForsage na wanaForsage watarajiwa, Forsagians and future Forsagians. Karibuni sana katika jioni ya leo, na kwa nafasi ya kipekee napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii ya kuweza kutupatia uhai, kuweza kutupatia afya. Na jioni ya leo imempendeza kwamba niweze kufundisha kuhusiana na hii fursa kubwa ambayo tunayo katika haya mapinduzi ya nne ya viwanda. Na kama alivyoongea kiongozi Goodluck jana, aliweza kufundisha kuhusiana na blockchain technology na alikuwa anajaribu ku recap kitu alichofundisha jana. Sasa miongoni mwa vitu alivyokuwa amefundisha jana, aliweza kugusia pia smart contract, na basi leo tunaenda kujifunza moja kwa moja mojawapo ya hizo smart contracts ambazo zinapatikana katika blockchain. Kwa hiyo mimi niwakaribishe ndugu zangu tukajifunze pamoja na tuweze kupata elimu hii, mwisho wa siku tuweze kuitumia kwa ajili ya mafanikio makubwa ambayo yako mbele yetu, kama tukiweza kuielewa elimu hii na tukaweza kuifanyia kazi. Kwa hiyo mimi niwakaribishe na bila kupoteza muda basi nikaende kushare na nyie hizi taarifa za muhimu. Mr. Maruma, I hope nasikika vizuri.
Kaka, unasikika vizuri sana sana, live bila chenga.
Okay. Shukran, shukran sana. So guys, karibuni sana na naenda kushare na nyie habari njema na za muhimu sana kuhusiana na project ambayo tunaifanya hapa. Sasa nitaenda kuanza darasa ambalo linasema Forsage ndani ya Binance Smart Chain. Forsage ndani ya Binance Smart Chain. Sasa hapa tutaenda kujifunza vitu vingi. Tutaenda kujua hii Forsage ni kitu gani, na hapo ukiangalia kuna maneno ambayo tunapaswa kuyafahamu na tutaenda kuiangalia kwa kina jioni ya leo. Forsage ndani ya Binance Smart Chain. Sasa jana tuliweza kupata elimu kubwa kuhusiana na blockchain technology, na kiongozi wetu Goodluck aliweza kutuambia ziko blockchain nyingi sana, na miongoni mwa hizo blockchain ambazo zinafanya vizuri sana katika huu ulimwengu wa blockchain technology, basi miongoni mwa hizo blockchain kuna hii inayoitwa Binance Smart Chain. Ni miongoni mwa blockchain ambazo zinafanya vizuri sana. Sasa tutaenda kuangalia kwa undani Forsage ni nini na inafanyaje kazi au kwa nini iko ndani ya hii Binance Smart Chain. Kwa vitu ambavyo tutaenda kuvipitia na jioni ya leo, kikubwa na cha muhimu ni kujua kwamba Forsage ina nembo ya mnyama anayekwenda kwa kasi sana duniani. Huyu mnyama anaitwa duma. Huyu mnyama hapa kwa Kiingereza anaitwa cheetah, ni mnyama ambaye anaenda kwa kasi kubwa. Kwa hiyo kwa kasi yake basi na Forsage tunasema Forsage is fast and furious. Utaweza kufikia ndoto zako, utaweza kufikia mafanikio yako kupitia Forsage kwa kasi kubwa sana. Kwa hiyo jioni ya leo tutaenda kuangalia Forsage ni nini, bidhaa iliyomo ndani ya Forsage, jinsi Forsage inavyofanya kazi. Kuna program mbalimbali kama vile Forsage X3, Forsage X4, Forsage XXX. Lakini pia tutaangalia lengo la kushiriki program ya Forsage ni nini, na mwishowe tutaangalia ni nini ambacho kinapaswa kufanyika pale ambapo unakuwa tayari umekwisha jiunga katika hii program ya Forsage. So Forsage ni nini? Kama nilivyosema, Forsage ni fast and furious, kama tunavyoweza kumwona Duma hapa. Yes, Forsage ni mojawapo ya application ambazo hazimilikiwi na mtu yoyote wala hazina mamlaka ya kati ambayo inazisimamia kwa sababu zimetengenezwa ndani ya mfumo wa blockchain. Kwa kitaalam, application za namna hii zinaitwa decentralized application au smart contracts.
Sasa Forsage ni nini? Forsage sio kampuni. Hapa ni sehemu ambayo ni muhimu sana kuweza kufahamu. Wote ambao tuko katika hii call tunapaswa kujua kwamba Forsage sio kampuni, Forsage sio uwekezaji, Forsage sio taasisi, isipokuwa Forsage ni application, lakini yenyewe ni application ya tofauti. Kama jana kiongozi Goodluck alivyofundisha kuhusiana na ile elimu ya blockchain, akatufundisha zile sifa za blockchain, alitufundisha vitu vingi sana katika blockchain. Sasa zile sifa za blockchain tunasema kwamba ni immutable, tunasema kwamba ni open source, kwa maana ya kwamba katika blockchain inaruhusu wabunifu kuweza kutengeneza program mbalimbali na kuziingiza katika mfumo wa blockchain, na zile sasa program zinakuwa zinajiendesha zenyewe kwa kutumia ile miundombinu ya kwenye blockchain. Zile program zinajulikana kama decentralized application ama smart contract. Kwa hiyo Forsage na yenyewe ikiwa mojawapo ya hizo application, na yenyewe inakuwa inabeba zile sifa za kwenye blockchain. Kwa maana gani? Kwa maana ya kwamba na yenyewe ni application ambayo ni decentralized, haina mtu wa kati, haina mamlaka ya kati ambayo inaisimamia, kwa sababu hii program imetengenezwa katika huu mfumo wa blockchain ambao unatumia kompyuta. Kompyuta zinakuwa zinawasiliana zenyewe kwa zenyewe. Kwa Forsage sio kampuni, Forsage sio uwekezaji, isipokuwa tu ni application, kama vile ambavyo kwenye simu zetu za mkononi tunazo application mbalimbali. Sasa zile application ambazo tunazo kwenye simu za mkononi zote ambazo zinaonekana ni kwamba zinakuwa zinamilikiwa na watu. Kuna watu wanazimiliki, kuna watu ambao wanazicontrol, kwa maana ya kwamba kuna mamlaka ya kati ambayo inakuwa inazisimamia. Sasa katika mfumo huu wa blockchain technology tunaondoa zile mamlaka za kati ambazo zinakuwa zinasimamia. Kwa hiyo hii application inakuwa inajiendesha yenyewe kwa kutumia ile miundombinu ya kwenye blockchain, na hivyo ndio maana hizi tunaziita ni decentralized application ama zinajulikana kama smart contract. Sasa smart contract ya Forsage imetengenezwa na kuhifadhiwa ndani ya blockchain tatu tofauti. Iko ndani ya blockchain ya Binance Smart Chain ambayo hii tutaenda kuiangalia kwa kina siku ya leo, lakini pia unaweza ukaipata Forsage kwenye blockchain ya Tron. Vile vile unaweza ukaipata Forsage kwenye blockchain ya Ethereum. Kwa unaweza kutumia moja kati ya hizi blockchain tatu au unaweza kutumia zote tatu kwa wakati mmoja. Sawa sawa. Malipo katika program ya Forsage yanafanyika moja kwa moja kati ya mtu na mtu bila kupitia kwa mtu wa kati wala taasisi yoyote. Malipo haya yanafanyika kwa kutumia fedha za kidigitali, yani cryptocurrency. So kwa wale ambao tunatumia blockchain ya Binance Smart Chain, cryptocurrency ambayo inatumika ni BUSD, Binance US Dollar. Wale ambao wanatumia blockchain ya Tron, kuna cryptocurrency ambayo inajulikana kama Tron, na wale ambao wanatumia blockchain ya Ethereum, kuna cryptocurrency ambayo inajulikana kama Ether ama Ethereum. Sasa kama tulivyokuwa tumefundishwa jana, tuliambiwa cryptocurrency unavyokuwa unazitransfer zinakuwa na ile tabia kwamba zinatoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine, kwa maana kwamba ni peer to peer transfer. Ndio maana pia hata katika hii program ya Forsage malipo yote kwa sababu yanafanyika kwa njia kwa sababu yanafanywa kwa kutumia cryptocurrency, ndio maana malipo haya yanafanywa bila kupitia kwa mtu wa kati wala taasisi yoyote, ni peer to peer. Watumiaji wa Forsage ndio wamiliki halali na wanapokea 100% ya malipo yote yanayofanyika kwenye hii program. Malipo haya wanayapokea moja kwa moja kwenye wallet zao kama vile Trust Wallet, Token Pocket, MetaMask, Binance Smart Chain Wallet na kadhalika na kadhalika. Kumbuka tumesema kwamba program ya Forsage ama application ya Forsage ni mojawapo ya zile application ambazo hazina wamiliki. Sasa wale watumiaji, mimi hapa Mr. Maruma, Mr. Godwin, wale watumiaji wa Forsage ndio wamiliki wa Forsage, na kwa maana hiyo basi wanapokea 100% ya malipo yote yanayofanyika katika hii program. Malipo haya wanayapokea moja kwa moja kwenye wallet zao za kidigitali.
Sasa wallet za kidigitali zipo nyingi, hapa ni mfano tu wa wallet chache ambazo zipo katika mfumo huu. Je, ni bidhaa gani ambayo sasa ipo inapatikana katika hii program ya Forsage ambayo inawezesha upatikanaji wa fedha kwa washiriki? Ni kitu gani ambacho tunakiuza katika hii program ya Forsage? Bidhaa ambayo washiriki wa program ya Forsage hununua na kuuza ili kuweza kupata malipo ya fedha za kidigitali, yani cryptocurrency, ni smart contract iliyotengenezwa ndani ya Binance Smart Chain. Ile smart contract, kumbuka tunazungumzia project ambayo iko 100% ni project ambayo ni ya kidigitali, na zipo program nyingi sana sasa hivi za kidigitali ambazo tunazitumia. Mojawapo kwa mfano hapa ninavyozungumza na nyie kupitia Zoom, maanake ni kwamba hii Zoom ni product mojawapo ya kidigitali. Sasa kupitia product hii mimi na wewe tunaweza tukafanya mazungumzo tukaweza kusikilizana. Kwa hata program hii ya Forsage, bidhaa ambayo washiriki wake huuza na kununua ili kuweza kupokea haya malipo ya fedha za kidigitali ni smart contract ambayo imetengenezwa ndani ya Binance Smart Chain. Ni huu mkataba, contract ni mkataba. Kwa ni huu mkataba hapa ambao tayari umetengenezwa, uko ndani ya hii blockchain ya Binance Smart Chain. Blockchain ambayo inatumia computer nodes. Kompyuta zinakuwa zinawasiliana, zile kompyuta za washiriki ambazo ziko katika blockchain ya Binance Smart Chain, kwa lugha nyingine au kwa jina jingine zinaitwa kama computer nodes. Kwa hizi ndio zinazo control kila kitu. Ule mkataba ile smart contract ya Forsage imekwisha kuandikwa na wale wabunifu, na baada ya kuwa wameandika wabunifu, wameihifadhi ama wameiweka katika hii blockchain ya Binance Smart Chain. Sasa ukiangalia, maanake ni kwamba mimi na wewe hatuko katika blockchain, maanake hizi ni kompyuta zinakuwa zinafanya kazi. Ni lile daftari la kidigitali ambalo linakuwa linajiendesha lenyewe kwa kutumia kompyuta za washiriki. Kiuhalisia, mimi na wewe tuko nje ya hii blockchain, hatuko ndani. Lakini kwa kutumia hivi vifaa vyetu vya kidigitali, simu za mkononi, kompyuta, tunaweza tuka interact na blockchain, kwa maana ya kwamba tunaweza tukanunua huu mkataba ambao unapatikana ndani ya hii blockchain. Unaweza ukaununua na ukaweka kwenye simu yako ya mkononi. Maanake ni kwamba tunatumia smartphone, tunatumia kompyuta kuweza kuinteract na hii blockchain, na mwisho wa siku basi tunaweza kuwa na mkataba huu. Sasa unavyokuwa umeununua huu mkataba, maanake ni kwamba unakuwa nao kwenye simu yako ya mkononi. Maanake sasa wewe unakuwa ni muuzaji. Unauza kitu gani? Unauza ule mkataba ambao tayari wale wabunifu wamekwisha kuuandika, wameweka vigezo vyote, wamekamilisha kila kitu, wameuhifadhi katika hii blockchain. Sasa unavyokuwa umeununua unakuwa nao kwenye simu yako ya mkononi, maana yake ni kwamba unaweza ukauzia kwa wanunuaji, kwa watu ambao utawashirikisha katika hii program. Kwa pale unapokuwa sasa unauzia hawa watu wako ama unawashirikisha, wanakuja, wanajifunza, wanaelewa umuhimu wa kununua hii smart contract, wananunua kutoka kwako, basi wewe unakuwa unatengeneza hizi fedha za kidigitali. Mara zote pia ni vizuri kujua kwamba ni kwa nini tunanunua hii smart contract ama smart contract ya Forsage ina umuhimu gani, hii platform ambayo tunainunua. Maanake ni kwamba kupitia smart contract ya Forsage kuna fursa za mafanikio ambazo ziko ndani yake. Kupitia smart contract ya Forsage utakutana na jamii kwa mfano sisi tuna jamii yetu ya Achievers International ambapo kuna wataalamu mbalimbali wana ujuzi mbalimbali. So kupitia wewe kununua hii smart contract utapata nafasi ya kuinteract na wale wanajumuiya wa Forsage International. Maanake ni kwamba utapata nafasi ya kujifunza, kwa sababu pia tuna academy ambao kupitia academy ama kile chuo utapata mafunzo mbalimbali, utapata uelewa wa kutosha kuhusiana na blockchain technology, utajifunza kuhusiana na smart contract, utajifunza kuhusiana na cryptocurrency, ambapo sasa kiuhalisia ulimwengu tuliopo sasa hivi ndiko unakoelekea. Ulimwengu tuliopo sasa hivi unakuwa controlled na mitambo na kompyuta, unaendeshwa na blockchain technology. Ndani ya mifumo ya blockchain technology kuna vitu vingi. Sasa unapokuwa umenunua smart contract ya Forsage, maana yake ni kwamba Unayo nafasi kubwa na wewe ukashirikisha watu wengine ukawauzia, basi mwisho wa siku nao ukaweza kutengeneza fedha, ukatengeneza hizi cryptocurrency. Lakini pia kupitia smart contract ya Forsage utapata nafasi ya kupata mafunzo na kupata uelewa wa kutosha kuhusiana na hii teknolojia pasipo kuwa unalipia, pasipo kulipia chochote, kwamba kuna walimu wa kutosha ambao wanajitolea kwa ajili ya kuelimisha kuweza kuelewa mfumo huu wa cryptocurrency na blockchain unavyofanya kazi. Kwa bidhaa hiyo pekee ambayo tunainunua na kuiuza ni ule mkataba wa kidigitali, yani smart contract ya Forsage. Sasa 100% ya malipo yani BUSD ambayo mteja ama downline wako analipa ili kununua smart contract yanalipwa moja kwa moja kwenye wallet yako. Washiriki wote ndani ya Forsage wananunua hiyo bidhaa, yani smart contract, mara moja tu, ila wanaweza kuiuza bidhaa hiyo kwa watu wengi bila kikomo. Kwa unanunua mara moja tu, ukishakuwa nayo kwenye simu yako ya mkononi, kwenye laptop yako, manake ni kwamba wewe unayo nafasi ya kuuzia watu wengi kadri uwezavyo na ukaweza kutengeneza kipato kikubwa. Ndani ya Forsage kila mshiriki anakuwa mmiliki anayejitegemea na atapokea 100% ya malipo yote yanayofanyika katika smart contract ya Forsage bila kuathiriwa na mwingine. Waliotengeneza Forsage sio wamiliki, bali ni watumiaji wa Forsage kama watumiaji wengine. Hawana mamlaka yoyote, hawana uwezo wa kuifunga Forsage, hawawezi kubadili msimbo au vigezo. Yaani wale developers, wale wabunifu waliotengeneza hii Forsage sio wamiliki, bali na wao wanakuwa ni watumiaji wa Forsage kama watumiaji wengine. Yes, hata ukiingia mtandaoni ukajaribu kuangalia wale walioitengeneza Forsage kina Lado, utakuta hiki ambacho nakifanya hapa na waelimisha na wafundisha, Lado pia anafundisha, anafanya mikutano, anafanya Zoom, anafundisha, kwa sababu tayari ile program yeye sio mmiliki. Tayari baada ya kuisubmit kwenye blockchain, maanake ni kwamba ile program inakuwa inajiendesha yenyewe, hana namna yoyote, hana mamlaka yoyote katika hiyo Forsage, hawezi kubadilisha wala kuifunga hii program ya Forsage. Kwa kumbe watengenezaji na wao hapa wanakuwa tu ni watumiaji kama mimi na wewe, kama watumiaji wengine. Sasa twende tukaone tofauti iliyopo kati ya zile application ambazo hazina wamiliki ambazo tunaziita decentralized application pamoja na zile kampuni ambazo zina wamiliki ama central projects, centralized projects. Centralized projects tunamaanisha ni zile kampuni ambazo zinakuwa na watu wanazimiliki, ambapo tuna project nyingi sana, tuna makampuni mengi sana ambayo tunayafahamu, ambayo yote yanakuwa na wamiliki wake. Sasa hapa tutatofautisha tuone ni nini tofauti kati ya hizi application ambazo hazina wamiliki, kwa mfano Forsage ambazo zimetengenezwa katika mfumo wa blockchain na zile centralized projects, makampuni mbalimbali ambayo yana wamiliki wake. Kwa mfano, waliotengeneza Forsage hawana mamlaka yoyote katika Forsage. Lakini ukija huku kwenye makampuni, wale watengenezaji ama wamiliki wa makampuni wana mamlaka yote na wanadhibiti kila kitu. Nitawapa mfano mdogo tu. Mwaka jana wakati wa kampeni za uchaguzi kule Marekani, nakumbuka Bwana Donald Trump alikuwa ni rais, lakini pia alikuwa ni mgombea. Kwa wakati ule akiwa anagombea, alikuwa anatumia akaunti yake ya Twitter, lakini akaitumia kwa namna ambayo sio sahihi. Kwa wale wenye kampuni, wamiliki wa Twitter, walimfungia rais wa Marekani akaunti yake ya Twitter. Kwa sababu gani? Wale wamiliki ndio walikuwa na mamlaka yote, hata kama angekuwa ni rais sawa, potelea mbali, lakini wao ndio wanadhibiti kila kitu katika ile kampuni yao, katika Twitter wanadhibiti kila kitu, wenyewe ndio wenye mamlaka yote. Tofauti nyingine, ukiangalia hapa kwenye hizi decentralized application, wewe mtumiaji au mwanachama unayo mamlaka yote na mafanikio yako yapo mikononi mwako. Lakini kwenye makampuni wewe unakuwa ni mwanachama ama mshiriki tu, hauna mamlaka. Unapaswa kufuata kile unachoelekezwa na kampuni. Hauwezi kuathiriwa na maamuzi mabovu ya wamiliki kwa sababu hawa wamiliki hawapo. Kwenye hizi decentralized application hakuna wamiliki.
Lakini ukija kwenye makampuni ni rahisi kuathiriwa na maamuzi mabovu ya wamiliki au wasimamizi wa kampuni. Wengine ni wahanga wakubwa tu katika makampuni mbalimbali ambapo tumeweza kuwepo, tumeweza kushuhudia kwa jinsi gani ambavyo maamuzi mabovu ya wamiliki hata wale wasimamizi yanavyoweza kuleta athari kubwa sana kwa wale washiriki. Lakini ukiangalia katika program za decentralized, especially Forsage, utagundua kwamba malipo yanayofanyika yanaingia yote kwako mazima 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 mazima, bila kugawana na mtu au mamlaka yoyote. Lakini ukija kwenye makampuni utafanya kazi, utauza bidhaa, lakini mwisho wa siku utapewa commission, utalipwa kulingana na jinsi ambavyo umeingiliana, unapata commission. Utafanya kazi kwenye kampuni, mwisho wa mwezi umeingizia kampuni milioni 50, milioni 100, wanakupa mshahara wako kidogo tu. Utafanya kazi, bosi wako atasema sasa huyu kwa sababu amefanya vizuri tunampa motisha kidogo. Kwa huku unapokea malipo mazima mazima. Lakini ukiangalia kwenye makampuni huku utalipwa commission, mshahara ama motisha. Katika program zisizo na wamiliki ama decentralized application, malipo yanafanyika papo kwa papo na yanaenda moja kwa moja kwenye wallet yako. Lakini kwenye makampuni ambayo yanamilikiwa na watu, utasubiria malipo yaandaliwe ndipo ulipwe. Maana ni kwamba utafanya kazi kuanzia tarehe 1 mpaka mwisho wa mwezi, unakuja kulipwa mshahara mwisho wa mwezi mpaka waweze kuwa wamepiga hesabu, then wanakupa mshahara wako. Kwenye hizi application ambazo hazina wamiliki, tunasema hauwezi kupoteza fedha zako, maana hizi fedha ziko mikononi mwako, unajitunzia mwenyewe kwenye wallet yako ya kidigitali. Kwenye makampuni unaweza kupoteza fedha na hata pia unaweza kupoteza mtaji wako. Kwenye decentralized application malipo hayana kikomo, kwa maana ya kwamba ile bidhaa yako utakapokuwa unazidi kuiuza, ile smart contract yako utazidi kuwa unatengeneza kipato, kwa sababu malipo yanakuwa hayana kikomo. Lakini kwenye makampuni mapato yana ukomo, yanaendana na mikataba ambayo umeingia. Mkataba ukifika kikomo, manake na malipo yako pia yanakuwa yamefika kikomo. Kwenye decentralized application kila kitu kipo wazi, unaweza kukagua miamala na kuthibitisha taarifa zote. Kila kitu kipo wazi na unaweza ukathibitisha taarifa zote. Lakini kwenye makampuni uwazi unakuwepo kwa kiasi kidogo sana. Yule mwenye kampuni ndiye anayeamua ni taarifa zipi atoe na zipi asitoe. Kwa kiujumla, hizi ni baadhi tu ya tofauti chache kati ya decentralized application na centralized projects. Sasa ni kwa nini mamilioni ya watu wameamua kujiunga na Forsage iliyomo ndani ya Binance Smart Chain na kuacha biashara nyingine zilizozoeleka? Okay. Through history tunaambiwa kabisa kwamba mwanadamu alikuwa anategemea nyenzo hizi hapa, alikuwa anatumia mawe kama namna ya kuweza kusurvive, namna ya kuweza kuishi, kujipatia chakula. Alikuwa anatumia nyenzo hizi hapa, mawe, lakini alikuwa anatumia mafimbo kama haya katika kuwinda wanyama. Lakini baadaye mwanadamu alikuja akagundua moto. Moto tunasema ulileta mapinduzi makubwa sana katika maisha ya mwanadamu. Lakini kitu ambacho kimebadilisha maisha ya mwanadamu kwa kiasi kikubwa ni ugunduzi ama uvumbuzi wa chuma. Kupitia chuma mwanadamu ameweza kuishi katika jamii, aliweza kutengeneza nyenzo mbalimbali, majembe, nini, mikuki. Kwa kupitia chuma pia kilimwezesha mwanadamu kuweza kuishi katika jamii badala ya kuzunguka akiwa anatafuta labda chakula msituni huko, mvua zikikata chakula kikisha anahama. Sasa aliweza kutumia nyenzo mbalimbali kuweza kutengeneza chakula chake, kulima, lakini pia hata kuweza kuimarisha, kubadilisha hali yake ya maisha. Kupitia chuma viwanda mbalimbali viliweza kuanzishwa. Kama tunaweza kuona hapa kuna viwanda mbalimbali, kuna viwanda vya kutengeneza nguo, tuna viwanda vya kutengeneza silaha. Lakini pia kupitia chuma leo hii watu wanaweza kukaa katika majengo marefu. Yes. Majengo marefu kabisa. Ndio maana hata watu tunatamani kwenda Dubai sasa hivi tukaone majengo marefu kuliko yote duniani. Kwa nini? Kwa sababu ya matumizi makubwa ya chuma. Chuma kimeweza kubadilisha maisha ya mwanadamu kwa kiasi kikubwa. Lakini leo tunazungumzia karne ambayo kwa kiasi kikubwa imeweza kuendeshwa na mapinduzi ya nne, ambapo baada ya ugunduzi wa kompyuta, baada ya ugunduzi wa internet, maana ni kwamba hivi ni vitu ambavyo vimerahisisha maisha ya mwanadamu kwa kiasi kikubwa. Leo hii tunaishi kama kijiji kimoja. Unaweza ukakaa nyumbani kwako ukafanya booking ya ndege, ya hoteli, ya chochote. Kwa sababu gani? Kwa kutumia hizi nyenzo za kisasa maisha yamebadilika. Zamani nakumbuka ukitaka kuangalia movie maanake lazima uwe na mkanda, uwe na deki, uwe na skrini. Bila kuwa na hivyo hujaweza kuangalia movie. Lakini leo kupitia tu application kama kutumia Netflix, unaweza ukalipia Netflix na ukaweza kupata huduma ya kuaccess movie nyingi sana duniani. Leo hii tunalipia DStv. Kwa nini tunalipia? Tunapata access ya kuwatch channel nyingi. Hizi ni zama za tofauti sana. Maisha yamebadilika kwa kiasi kikubwa sana. Ndio maana tunasema sasa hivi tunaishi katika zama za kidijitali. Ndio maana tunazungumzia kuhusiana na teknolojia kama blockchain technology. Tunazungumzia maisha ambayo yanaendeshwa kwa kiasi kikubwa na mashine ambazo zimekuwa automated, magari ambayo yanajiendesha yenyewe pasipokuwa na madereva. Leo hii ukiangalia duniani sehemu mbalimbali kuna robot ambazo zinafanya kazi, zimechukua nafasi za ajira za watu wengi. Sasa hivi hata ajira ambazo zilikuwa zinajulikana kwamba hii ajira hauwezi kureplace, kwa mfano udaktari, kuna robot sasa hivi zinafanya mpaka operation, zinaoperate wagonjwa. Maanake ni kwamba tunaishi katika zama za tofauti, tupo katika zama za kidigitali. Kwa sasa utaenda kushuhudia kitu ambacho hujawahi kuona maishani. Ni kitu gani hicho? Ni Forsage Smart Contract. Okay, twende tukaone kitu ambacho hujawahi kushuhudia maishani. Kama nilivyowaambia, Forsage ni fast and furious. Forsage inakupatia umiliki wa biashara unayoifanya. Once unavyokuwa tayari umekuwa mwana Forsage, unapata umiliki wa biashara. Biashara inakuwa ni ya kwako, unauza wewe kwa sababu unaimiliki biashara hii kwa 100%. Lakini inakupatia uwezo wa kupangilia maisha yako. Utatengeneza kipato kikubwa, mwisho wa siku utaamua utaishi maisha ya namna gani. Unapokea 100% ya malipo. Hivi ni vitu ambavyo hujawahi kuona katika program nyingine. Malipo ni papo kwa papo na yanapokelewa moja kwa moja kwenye wallet yako. Kwa hivi ni vitu vya muhimu sana ambavyo hujapata kuona katika program zote ambazo umeweza kuzifanya. Na sasa kupitia Forsage unaweza kuona kwamba maisha yanaenda kubadilika. Je, Forsage Binance Smart Chain inafanyaje kazi? Twende kwa pamoja tukaone inavyofanya kazi. Forsage ina program nne zinazofanya kazi kwa pamoja. Kuna program ya Forsage X3, Forsage X4, Forsage XXX na Forsage X Gold. Program tatu zina vipande 12 kila moja. Hivi ni vyanzo vya mapato kwa BUSD. X Gold pekee ina vipande 15, kwa maana ya kwamba Forsage X3, Forsage X4 pamoja na Forsage XX hizi zina slot 12 kila moja. X Gold pekee ina vipande 15. Kila kipande kimeandikwa bei kwa BUSD, BUSD 5 mpaka BUSD 9900. Bei iliyoandikwa kwenye kipande kinachofuatia ni mara mbili ya bei ya kipande kilichotangulia, gharama na mapato. So hapa tuna program mbili ambazo tunaziona hapa. Tuna program ya Forsage X3 na program ya Forsage X4, ambavyo kama tulivyoambiwa hizi program X3 na X4 kila moja ina vipande 12. Tunavyozungumzia kipande ama slot, tunamaanisha hiki hapa ni kipande cha kwanza, kinachofuata hiki ni kipande cha pili. Kwa hivi hizi ni slot ama vipande mpaka kipande cha 12 hapa. Kwa hiyo kwenye X3 hivi ndio vipande vyake, cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne, cha tano mpaka cha 12. Vile vile kwenye X4 tunapozungumzia slot, maanake hii ni slot ya kwanza, inafuata slot ya pili hapa, zinaenda mpaka slot ya 12. Okay. Sasa tunasema kila kipande kimeandikwa bei kwa BUSD. Ukiangalia kipande cha kwanza kimeandikwa namba 5, hii ni BUSD 5 kwenye X3. Wanasema kipande kinachofuata bei yake inakuwa ni mara mbili ya kipande kilichotangulia. Kama hapa inayofuata, manake 5 mara 2 ni 10, 10 mara 2 ni 20, 20 mara 2 ni 40. Kwa kila kipande kinachofuata bei yake inakuwa ni mara mbili ya kipande kilichotangulia. Hata katika X4 ni vivyo hivyo. Slot ya kwanza ni BUSD 5, inayofuata ni BUSD 10, 10 mara 2 inayofuata ni BUSD 20 mpaka slot ya mwisho ambayo ni BUSD 9900 katika hizi program zote mbili. Okay.
Biashara ndani ya Forsage ni ya haki na ipo katika misingi ya usawa. Vipande 12, yani hivi vyanzo vya mapato vya Forsage havina kikomo. Forsage ina vyumba vichache kwenye kila kipande, ila recycle hazina kikomo. Program ya Forsage X3 kuna mstari mmoja wenye vipande vitatu chini ya kila kipande. Hii ni Forsage X3. Kwa kila kipande, kila slot inakuwa na vyumba vitatu chini yake. Hivi ni vyanzo vya mapato. Katika programu ya Forsage X4 kuna mstari miwili yenye vyumba sita chini ya kila kipande, cha kwanza mpaka cha 12. Mstari wa kwanza una vipande, sorry, mstari wa kwanza una vyumba viwili, kwamba mstari huu wa kwanza basi unakuwa na vyumba viwili na mstari wa pili una vyumba vinne kama tunavyoweza kuona hapa. Unapofungua akaunti ya Forsage unaanza kwa kufungua vipande vya kwanza katika programu ya Forsage X3 na Forsage X4 kwa mkupuo mmoja. Kwa ukianza tu hii slot ya kwanza kwenye X3 na ile slot ya kwanza kwenye X4 zinafunguka automatically, zinafunguka zote kwa pamoja, zinafanya kazi simultaneously. Unaanza biashara ya Forsage kwa kiasi cha BUSD 10. Kiasi hiki cha fedha kinakuwezesha kununua vipande vya kwanza katika Forsage X3 na X4 kwa wakati mmoja. BUSD 5 inafungua slot ya kwanza ya X3 na BUSD 5 inafungua iliyobaki inafungua slot ya kwanza kwenye X4. Kwa hiyo ili uweze kuanza, maanake ni kwamba unavyotaka kuactivate account yako ya Forsage, mfumo jinsi ambavyo umetengenezwa na hawa wabunifu, maanake ni kwamba ni lazima uactivate kipande cha kwanza cha Forsage X3 ambacho gharama yake ni BUSD 5, lakini pia ni lazima uactivate kipande cha kwanza cha Forsage X4 ambacho pia gharama yake ni BUSD 5. Kwa hapa tayari unakuwa umesha activate ama umeshafungua akaunti yako ya Forsage. Huwezi kufungua X3 peke yake wala X4 peke yake. Maana ni kwamba hizi program mbili zinafanya kazi kwa wakati mmoja. Kwa hapa tayari kwa BUSD 10 unakuwa umeanza. Hiyo ni starting point. Baada ya kufungua vipande hivyo vya kwanza, unaweza kuendelea kufungua vipande vingine hatua kwa hatua, kipande kimoja baada ya kingine, kuanzia kipande cha pili mpaka cha 12. Kumbuka kuweka BNB, hii ni Binance Coin, katika wallet yako kwa ajili ya gas fee. Unavyokuwa unafungua account ya Forsage, ni lazima kuhakikisha kwamba kwenye account yako, kwenye wallet yako unaweka Binance Coin kwa ajili ya gharama zinazokuwa gharama ndogo ndogo ambazo zinakuwa zinatumika unavyokuwa unafungua hivi vyumba, unavyokuwa una activate hizi slot. Kwa kama nilivyokuwa nimesema hapo awali, unavyoanza programu hii ya Forsage, maanake ni kwamba utaanza na slot ya kwanza kwenye X3 na X4, lakini hatusemi kwamba hapo ndipo unapoishia. Maanake lengo ni kuweza kufika katika slot ya 12 katika hizi program. Kwa initial point maanake ni kwamba hapa unakuwa tu umeactivate account yako ya X3 na X4. Lakini sasa kuweza kupata matokeo mazuri maanake ni kwamba at least kwenye X3 unapaswa kufungua vyumba visivyopungua vinne at least kwa kuanzia hapo, lakini pia na kwenye X4 ufungue vyumba visivyopungua vinne kuanzia vinne na kuendelea, ili uweze kupata matokeo ambayo ni mazuri. Lakini pia na wewe unavyokuwa na vyumba vingi, maanake ni kwamba wale unaowashirikisha pia na wao watakapokuja kuanza, utaweza kutengeneza kipato ambacho ni kizuri au ni kikubwa, tofauti na pale ungekuwa umefungua tu chumba kimoja ambacho ukiangalia chumba hiki kimoja ni BUSD 5, maanake ni kwamba unavyokuwa umekiuza unauza tu BUSD 5, inakuwa haina manufaa makubwa kadri tutakavyozidi kuona huko mbeleni. Program nyingine Forsage X3, sorry, XXX na Xgold zitafuata baada ya kuwa umefungua X3 na X4. Kwa leo tutazungumzia tu hizi program mbili, Forsage X3 na X4. Sasa tuende kwa undani tukaangalie Forsage X3 inavyofanya kazi. Forsage X3 ni kazi ya mtu binafsi. Katika program ya X3 malipo utakayopokea yanatokana na washiriki ambao wamejisajili kutumia linki yako, wale uliowasajili wewe binafsi. Ukisajili watu wanakaa chini yako, mgawanyo wa malipo baada ya vyumba vitatu kujaa unakuwa kama ifuatavyo. Kwa kwenye hii program ya X3, kipato ambacho utakitengeneza kitatokana na wale watu wako uliowasajili wewe binafsi, wale uliowapa ile linki yako wakajisajili. Kwa mgawanyo wa malipo baada ya vyumba vitatu kujaa unakuwa kama ifuatavyo. Malipo ya mtu wa kwanza utakayemsajili yanakaa chini yako katika chumba cha kwanza, unapokea katika wallet yako 100% ya hayo malipo. Sasa ukiangalia hapa, huyo hapa ni wewe. Na kama nilivyokuwa nimewaelekezeni hapo awali ni kwamba katika program ya Forsage X3 kila slot inakuwa na vyumba vitatu. Ukiangalia hapa juu kuna hii imeandikwa upline. Upline ni mtu ambaye amekualika wewe. Upline ni mtu ambaye amekushirikisha. Kwa hiyo basi upline wako na yeye ana nafasi tatu hapa chini yake, ana vyumba vitatu chini yake. Chumba cha kwanza tayari umeshakijaza wewe, ulivyokuja kuanza ulinunua hiki chumba. Lakini ulivyonunua na wewe ulipewa vyumba vyako vitatu hapa. Hivi ni vyanzo vya mapato. Kwa sasa wewe utakapokuwa umeshirikisha mtu wa kwanza, atakuja na yeye tunasema kwamba malipo yake yanakaa katika chumba cha kwanza na unapokea katika wallet yako 100% ya hayo malipo. Kwa kushirikisha mtu wa kwanza, maana yake ni kwamba malipo yake yataingia katika hiki chumba cha kwanza, kitajaa hapa, lakini pesa itawekwa kwenye wallet yako ya kidigitali. Na utakapokuwa umeshirikisha mtu wa pili, malipo yake pia yatakaa chini yako katika chumba cha pili, na wewe pia utapokea 100% ya hayo malipo katika wallet yako. Utakapomshirikisha mtu wa tatu, maana yake ni kwamba malipo ya mtu huyu wa tatu yanakaa chini yako katika chumba cha tatu, na utapokea malipo haya katika mfumo wa recycle. Kwa mtu wa tatu malipo yatakaa katika hiki chumba, lakini utayapokea malipo haya katika mfumo wa recycle. Kwa ukiangalia hapa, malipo ya mtu wa kwanza yameingia kwenye wallet yako, malipo ya mtu wa pili yameingia kwenye wallet yako, lakini malipo ya mtu wa tatu yanakuwa katika mfumo wa recycle. Kwa maana gani? Kwa maana ya kwamba yanakifungua hiki kipande upya. Maanake ni kwamba ni kusema kwamba unakuwa hiki kipande ni kama umekinunua upya kutoka kwa upline wako. Kwa hiyo 100% ya malipo ya recycle yataenda kumlipa upline wako. Kwa recycle maana yake ni kwamba hiki chumba kitakuwa kimefunguka ili kuweza kutoa nafasi kwa wewe kuendelea kupokea malipo mengine mapya. Kwa hiyo kurecycle ni sawa na kununua tena hiki kipande kutoka kwa upline wako ili uweze kupokea malipo mengine mawili. Kwa katika huu mfumo wa X3 maana yake ni kwamba hata kama ungekuwa na watu 1000, malipo yake yanakuwa yanaingia katika hivi vyumba vitatu. Utapokea lipo la kwanza, lipo la pili, lipo la tatu litaenda kumlipa upline wako, kipande kinafunguka, kinapokea tena lipo la kwanza, lipo la pili, lipo la tatu, kipande kinafunguka, maanake malipo yote ya recycle yanaenda kumlipa upline wako. Kwa hiyo lipo la tatu litaenda kuchukua nafasi iliyo wazi katika vipande vya upline wako. Kwa kama hii nafasi ya kwanza ulijaza wewe, ukirecycle maanake ni kwamba itaenda katika hiki chumba cha pili, upline wako atapokea malipo. Lakini kama chumba cha kwanza na chumba cha pili vitakuwa tayari vimeshajazwa, maanake ni kwamba recycle itakuja katika hiki chumba cha tatu, kwa maana ya kwamba upline wako naye pia ata recycle na malipo yataenda juu kwa upline wake. Kwa huu mfumo ndivyo unavyofanya kazi. Sasa twende tukaone dondoo ama taarifa fupi ya hicho ambacho nilikuwa nawaelezeni. Tukiangalia hapa ni ID ya mtu namba 3 ambaye upline wake ni ID namba 1 ambaye ni hao ni mmojawapo wale waanzilishi. Na hapa tunaangalia summary katika hiki chumba cha kwanza ambacho ni kinauzwa $5. Sasa ukiangalia kama nilivyokuwa nimesema, lipo la kwanza na lipo la pili, malipo ambayo yanakaa katika hivi vyumba yanakuwa credited katika wallet yako. Ukiangalia hapa account number 444 80 na 515, ukija kwenye wallet ya huyu ID namba 3 utakuta kuna $55 zimewekwa. Lipo la tatu kama tunavyoweza kuona ni recycle. Ukija kwenye wallet hakuna pesa iliyoingia isipokuwa hiki chumba kilifunguka tena upya kikaruhusu watu wengine, malipo ya watu wengine mawili yakaweza kuingia kwenye hii wallet. Lipo la tatu ikawa ni recycle tena, then yakaingia malipo mengine mawili, lipo la tatu ikawa ni recycle. Kwa hili lipo la tatu linakifungua kipande upya kuruhusu malipo mengine kuweza kuingia katika wallet yako. Kwa mfumo huu wa X3 ndivyo unavyofanya kazi.
Twende tukaone Forsage X4 inavyofanya kazi. Forsage X4 ni kazi ya ushirikiano. Katika hii program kuna mfumo wa overflows, yani spillovers, kutoka juu kwa upline wako na chini kwa downline wako. Tunafanya kazi kwa ushirikiano. Katika vyumba sita vilivyopo chini ya kipande chako, mgawanyo wa kazi unaweza kuwa wa namna hii hapa chini. Unaweza kujaza mwenyewe vyumba vyote sita vilivyopo chini ya kipande chako. Unaweza ukashirikisha watu wako wewe mwenyewe na wakajaza hivi vyumba vyote sita. Chumba cha kwanza na cha pili vinaweza kujazwa na upline wako. Kwamba chumba hiki cha kwanza na cha pili vinaweza vikajazwa na upline wako. Kwa kama upline wako akivijaza vyumba hivyo, wewe utapokea malipo katika mfumo wa top overflow. Vyumba vinne, yani mstari wa pili, vinaweza kujazwa na downline wako. Tunamaanisha vyumba hivi hapa vya chini vinne hivi vinaweza vikajazwa na upline wako, na wewe utapokea malipo katika mfumo wa bottom overflow. Kwa kama upline wako akikujazia vyumba hivi, hawa watu na wenyewe wakaalika watu wao, maanake ni kwamba wewe utapokea malipo katika mfumo unaojulikana kama bottom overflow. Malipo yatakayokaa katika vyumba viwili vya mstari wa kwanza vinakuwa katika mstari wa pili wa upline wako, hivyo 100% ya malipo yanaenda kwa upline wako. Maana ni kwamba lipo lolote litakalokaa katika hiki chumba cha kwanza hapa na chumba cha pili, hivi vyumba vinakuwa viko katika matrix za upline wako, zinakuwa katika ule mstari wa chini wa upline wako. Kwa maana hiyo basi malipo 100% katika huu mstari wa kwanza yanaenda kumlipa upline wako. Unapokea 100% ya malipo manne kutoka katika mstari wa pili. Malipo matatu kati ya manne hayo unapokea wewe katika wallet yako. Haya malipo matatu kati ya manne utayapokea wewe kwenye wallet yako. Na lipo la sita, ili lipo la mwisho ni recycle, kwa maana ya kwamba hili lipo litakifungua hiki kipande upya ili uendelee kupokea malipo mengine tena kutokana na kazi ambayo utakuwa umefanya kwa ushirikiano na upline wako na downline wako. Sasa kwa kuwa X4 ni kazi ya ushirikiano, maana yake ni kwamba malipo matatu yanaenda kwa upline wako na malipo matatu yanakuja kwako. Sasa tukaangalie dondoo ama summary ya hicho ambacho nilikuwa nawaonesheni hapo. Tunaangalia akaunti ile ile ya ID namba 3. Hiki ni chumba cha kwanza ambacho huyu ID namba 3 alikinunua kwa $5, tayari ameshauza $420. Na kama nilivyosema, mstari wa kwanza malipo yatakayokaa katika huu mstari wa kwanza yanakuwa yapo katika mstari wa pili wa upline wako. Kwa hiyo 100% ya malipo kutokana na huu mstari wa kwanza yanaenda kumlipa upline wako. Kwa ukiangalia akaunti namba 515 na akaunti namba 132 hapa, hizi akaunti ukija kwenye wallet ya ID namba 3 utakuta kwamba zinasoma sifuri. Kwa sababu gani? Haya ni malipo ambayo yalienda kumlipa upline. Lakini ukiangalia hizi akaunti tatu hapa, ukiziangalia hizi akaunti tatu, malipo ambayo yaliingia katika hizi ID tatu moja kwa moja yaliingia kwenye wallet ya ID namba 3. Katika wallet yake alipokea $15. Na hili lipo la mwisho ni recycle. Kwa lipo hili maana yake ni kwamba lilikifungua hiki kipande upya ili malipo mengine yaendelee kuingia katika hivi vyumba. Kwa kiufupi, X4 ndivyo inavyofanya kazi. Mstari wa kwanza unamlipa upline wako, vyumba vitatu vya mstari wa pili vinakulipa wewe, na kile chumba cha mwisho chenyewe ni kwa ajili ya kurecycle, hivyo malipo pia yanaenda kumlipa upline wako. Okay, so hatutazungumzia program ya Forsage XXX kwa sababu hii tutaizungumzia baada ya tutailaunch baada ya kuwa tumemaliza mfumo huu wa X3 pamoja na X4. Okay. Sasa basi nataka nikawaoneshe kitu ambacho ni cha muhimu zaidi, sio kwamba hivi ambavyo sijavizungumzia sio vya muhimu, lakini nataka nikakuoneshe kwamba utakavyokuwa sasa umeanza program ya Forsage ni kitu gani ambacho unatarajiwa kukifanya. Lakini pia tunasema kwamba wale wote ambao watakuwa wameweza kufanya kazi kwa ushirikiano pamoja na upline wao wakaweza kufika katika level ya 12, kuna zawadi maalum ambazo zimeandaliwa kutoka kwa viongozi. Kuna zawadi kama vile simu za mkononi zimeandaliwa kwa ajili ya wote ambao watakuwa wameweza kufika katika level ya 12 na kuweza kutengeneza kitita cha dola 139,475. Lakini pia kuna zawadi nyingine ambazo utaweza kupewa cryptocurrencies pamoja na cash. Lakini pia tuna trip ya Dubai kwa wale ambao watakuwa wamefika katika level ya 12 na wale ambao pia watakuwa wamekuwa leaders wataweza kupata nafasi, opportunity ya kipekee ya kuweza kwenda Dubai, kuweza kuonana na viongozi wetu wakubwa na ikiwezekana pia kuweza kuonana hata na yule aliyeanzisha hii program ya Forsage, aliyeitengeneza hii application ya Forsage. Kwa hiyo tuna mambo makubwa na mazuri ambayo yanakuja. Sasa ni nini ambacho unapaswa kufanya wewe kama mtu mpya ambaye umeweza kuanza program hii ya Forsage? Ni kitu gani ambacho unapaswa kufanya? Cha kwanza kabisa, baada tu ya kujiunga na Forsage, kikubwa ambacho unapaswa kufanya, usiwe na haraka ya kukimbilia watu. Kaa chini, tafakari, fikiria watu wako 10 wenye viwango. Kwa kama umealikwa huko hapa kwenye hii call, manake ni kwamba huyo aliyekualika ni mtu ambaye amekuona wewe ni mtu ambaye una kiwango. Kwa fikiria watu wako 10 ambao ungependa kufanikiwa nao, marafiki zako, watu wako wa karibu, watu wanaokuamini, watu ambao wakifanikiwa hata wewe utafurahi kwamba hawa watu wameweza kufanikiwa. Sasa ni watu gani hawa? Tunasema marafiki ambao mnasaidiana, watu wenye mtazamo chanya, yani open minded, watu wasio na kazi na wanahitaji msaada. Guys, hii ni zaidi ya kazi. Wale wote ambao wanaifanya program hii kwa kujitoa, maanake ni kwamba inawalipa kwa kiasi kikubwa, kwa sababu hii ni zaidi ya kazi. Watu wanaofundishika ambao wataweza kukaa na kusikiliza na kujifunza. Watu wenye ndoto. Bila ndoto huwezi kufanya program za namna hii. Lazima uwe na watu wenye ndoto za kubadilisha maisha yao, watu ambao wameshafanya kazi pamoja. Kwa maana gani? Kwamba watu hawa unawajua vizuri, unajua jinsi gani wanavyojituma, unajua integrity yao, huyu mtu ni mwaminifu kiasi gani. Kwa ni wale watu ambao unawajua kwamba huyu nikifanya naye kazi tutaweza kufanikiwa pamoja. Watu wenye ndoto kubwa na wachapakazi. Tunataka washiriki halisi, yani real partners ambao mtafanya kazi kuweza kuyafikia malengo. Tunayo malengo mengi ndugu zangu katika hii program. Tuna malengo ya kufika katika level ya 12 pamoja, kila mmoja wetu kuweza kufika lengo la kwanza la kufika katika level ya 12. Lakini pia tuna malengo mengi sana ambayo tumejiwekea. Kila mmoja wetu ana ndoto zake ambazo anatamani kuzitimiza. Sasa kupitia kuwa na washiriki ambao ni halisi, wale ambao mnasaidiana, mnafanya kazi kwa pamoja, ni rahisi kuweza kuyafikia haya malengo. Sasa baada ya kufikiria haya majina ya hawa watu 10, ikiwezekana hata zaidi ya 10, hata watu 20, hata 30, kulingana na jinsi ambavyo wewe una watu wako wa karibu, watu wako wa muhimu ambao ungependa kufanikiwa nao pamoja. Sasa baada ya kuwa umewafikiria watu hao, hayo majina yao yaandike. Lazima uwe na plan, andika majina yao. Then usiishie hapo. Kaa na mtu aliyekushirikisha fursa hii, upline wako, kiongozi wako, kaa naye, mshirikishe hayo majina. Pitieni majina haya na kuweza kuona ni nani ambaye utaweza kumshirikisha, kwa nini umshirikishe, yupi umshirikishe kwanza, mwingine yupi asubirie. Kwa kaa na kiongozi wako muweze kuyapitia hayo majina na kuweza kupanga mikakati ya kufanya kazi. Then weka appointment na hao watu mliojadiliana na kiongozi wako. Presentation ya kwanza iwahusishe upline wako na mmoja wa viongozi. Kwa mnapokuwa mmekaa na kiongozi wako, ni rahisi kuweza kujua sasa kwamba ni yupi ambaye tunamshirikisha kwanza. Lakini sio hivyo tu, ni kujua kwamba je, ni yupi tumfanyie presentation ya ana kwa ana, yupi tumfanyie Zoom meeting, yupi tumpe kiongozi wetu fulani atusaidie kuzungumza naye. Kwa kuna namna kubwa sana ya kuweza kuzungumza na watu wako wewe kama mtu mpya na kuweza kukusaidia ukaweza kupata matokeo ya haraka. Jifunze kutoka kwa viongozi wako ili uweze kujitegemea na kujenga biashara yako. Kwa maana ya kwamba hiki ninachokufundisha hapa hata mimi sikuwa nakijua, niliweza kukaa nikamsikiliza kiongozi wangu na viongozi wangu nikaweza kujifunza. Leo hii niko hapa nikiwa nawafundisha. Kuhudhuria mikutano ya Zoom, mafunzo ya viongozi, masterclass training, mikutano ya ana kwa ana na matukio ya jumuiya, yani team events. Yes guys, hiki ni kitu cha muhimu sana kuhudhuria katika mikutano ambayo tunaifanya kila siku, mikutano ya Zoom kama huu hapa ambao tunaufanya, Lakini tuna mikutano ya mafunzo ya viongozi wale ambao wanakuwa tayari wameshafika katika level ya kuanzia executive. Tunapata special training kutoka kwa viongozi wakubwa ambao wanaijua in and out hii project vizuri sana. Kwa kupata mafunzo ya viongozi, lakini kila Jumamosi tunakuwa tunafanya masterclass training, kupeana mafunzo mbalimbali, jinsi gani tuweze kuifanya biashara hii ili tuweze kupata mafanikio makubwa. Hudhuria mikutano ya ana kwa ana na matukio ya jumuiya, yani team events. Guys, kwa sababu ya muda, mimi naomba presentation yangu ya siku ya leo iweze kuishia hapa. Ninaamini kwamba kupitia presentation hii kuna kitu kikubwa ambacho umeweza kukipata, na naamini kupitia presentation hii basi itaweza kukusaidia wewe kama mtu mpya kuweza kufanya maamuzi ambayo ni sahihi, ukijua kwamba utakavyokuwa umefanya maamuzi ya kuanza fursa hii pamoja na sisi, hautasimama peke yako. Kuna yule mtu ambaye amekushirikisha wewe, ambaye amekupa hii fursa, amekualika, atakuwa na wewe. Lakini bado tupo viongozi, wapo viongozi wengi, wengine wako nje ya nchi. Tuna kiongozi wetu Goodluck yupo na sisi kila siku, anafanya mikutano kila siku kutusaidia tu sisi kuweza kupata matokeo. Lakini wapo viongozi wengi sana, kwa mfano katika timu yetu ya More Than Conquerors, ambao wako tayari kwa ajili ya kusaidia watu kuweza kupata matokeo. So once utakapokuwa umefanya maamuzi ya kuanza fursa hii pamoja na sisi, maanake ni kwamba tutakuwa pamoja na wewe, tutakufundisha, tutakufundishia watu wako, tutakusaidia, kwa sababu hii ni jumuiya, tunafanya kazi kwa ushirikiano ili kuhakikisha kwamba kila mtu basi anaweza kupata matokeo, kila mtu anaweza kupata mafanikio. Kwa naomba tu nisiwachoshe sana, niweze kuishia hapa. Nimshukuru sana kiongozi wangu Goodluck kwa nafasi ambayo amenipatia jioni ya leo ya kuweza kushare na nyie. So asante sana kiongozi, na naomba nirudishe kwako.
Kiongozi Juma, kwa kweli Achievers Academy tunajivunia sana kuwa na mtu kama wewe mwenye maarifa mengi, lakini ambaye anaweza akachukua material na kuweza kuyapresent kwa watu kwa njia ya teknolojia akaeleweka vizuri vile inavyohitajika, yani vile inavyohitajika. Na kwa kweli binafsi nimesikiliza kila kitu na huu mkutano tumeurekodi kwa ajili ya watu wengine kuweza kujifunza. Kitu ambacho ninazidi kujifunza ni kwamba timu ya More Than Conquerors ina watu ambao kweli wameembrace technology, na tunaweza tukaona katika viongozi wake wanavyokuwa wanazidi kupambana, na najua pia na timu nyingine pia wanajitahidi sana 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 sana. Ukiangalia mikutano inayoandaliwa Mwanza na sehemu nyingine, kweli unaweza ukaona viongozi kweli wanafanya vizuri. Kwa hiyo kaka, umeeleweka sana, yani clarity, ile clarity hatua kwa hatua. Mtu ambaye anafuatilia haya mafundisho, umeweza kuchambua material nzuri ambayo tuko nayo, umeweza ukachambua mifumo unavyofanya kazi X3, X4, jinsi hela zinavyokuwa zinaenda, zinavyokuwa na mtu anavyokuwa anapata, jinsi anavyoshirikiana na watu wengine. Kwa kweli ameelezea, amelinki vizuri sana na blockchain kukuonyesha kwa nini hii project haina mmiliki, kwa nini hii project malipo yake ile miamala inafanyika kati ya mtu na mtu. Kalinki vizuri sana na mafundisho ya blockchain ya siku ya jana na kwa kweli hili ni jambo jema sana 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 la kujivunia kuweza kupata watu kama hawa. Kulikuwa kuna mtu mwingine pia alipresent siku ile, Mr. Amos pia na yeye alipresent vizuri. Kwa unaweza ukaona siku zile Godwin na yeye lakini kidogo nani ilimsumbua, lakini kuna vitu vizuri vinaendelea katika timu zetu zote. Wengine wanao present kule kwenye maukumbi, timu ya Kings Family Lake Zone na timu ya Highland, lakini na Mr. Darius unaweza ukawaona wakiwa wote kwa pamoja wako wanajitahidi na wanaenda kufika mbali. Kwa hiyo kiongozi Juma, karibu sana, karibu sana. Nina imani kabisa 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 kwamba Utaendelea, yani utaendelea kuendelea kutupa nondo na tutaweza kujifunza kutoka kwako. Kitu tu ambacho ninaweza nikasema baada ya kiongozi Juma kuongea na members wote wapya, kumbukeni somo la kwanza nililofundisha, niliwaandaa kwamba tutafundisha blockchain, tutafundisha na hii Forsage. Tukishafundisha Forsage, Forsage ndio program ambayo tumeifanya. Nenda kwa mtu wako, au wewe kama umemwalika mtu, basi yule mtu wako rudia naye vitu ambavyo kiongozi Juma amefundisha ili aweze kuvipata, aweze kuona zile fedha. Kwa hiyo mimi kesho nitaenda kwenye numbers, kesho mimi nitakuwa nafundisha numbers, nitaenda nita connect pale ambapo alipoishia leo kiongozi Juma. Mimi kesho nitafundisha practically, nitaingia ndani, nitachambua, nitawaonyesha hela, nitawaonyesha hizi hela dola 139,475 tunavyozifanya, nitakuonyesha thamani ya downline wako, nitakuonyesha mipango mikubwa ambayo ipo kwenye Forsage. Kwa kesho hakikisheni mnawaalika watu. Ila kitu tunachotakiwa kufanya ni kuanza mapema, kwa sababu mwanzoni watu wanaanza wachache, afu baadaye ndo wanakuja kuongezeka. Lakini all in all, kesho ni siku ya moto kabla ya siku ya graduation. Kwa hiyo kesho tunaenda kufunga wiki, naenda kusummarize kila kitu ambacho kiongozi Juma ameweza kufundisha. Kwa hiyo hicho kitu ninawaomba ili sasa tuweze tukasummarize, afu siku ya Ijumaa tunaenda kugraduate. Kwa wale ambao ni wageni, kwa wale ambao ni wenyeji, ni kwamba tunaendelea na siku ya 78, siku ya 78. Kwa hiyo maana yake tumebakiza siku 22. Mimi kwa upande wangu mimi sijali sana kuhusiana na safari ya Dubai. Yani it's not an issue, wala sijali. Ukiwa na hela, yani ukiwa na hela Dubai unaweza ukaja muda wote. Mimi nilikuja hapa bila Forsage, nimekuja tu kwa hela zangu. Eva yuko hapa Dubai hajaja na Forsage. Edita yuko hapa Dubai hajaja na Forsage. Ukiwa na hela unaweza ukaenda sehemu yoyote duniani. Namuona dada Helen hapa yuko Marekani, hajaenda kwa hela ya Forsage. Lakini kupitia Forsage tuna uwezo wa kutengeneza fedha nyingi, na tukishatengeneza fedha nyingi, hizo fedha tunaweza tukazifanyia kitu chochote. Sasa kitu ambacho mimi ninakiona kwa upande wangu, ninaomba kila mmoja aamke, kwa sababu hasa hasa wale ambao wamefika katika executive level. Mtu ambaye amefika katika executive level, level ya 9, maana yake yani yuko ukingoni kumalizia level ya 10 na 11 na 12, kabakiza level 3. Yule ambaye yupo katika diamond kabakiza level 2. Na maana yake ni nini? Maana ya Forsage, shida sio kumpata mtu. Forsage shida inakuja kusogea kwa upgrade, kwa sababu kuna mahali inabidi uchomoe dola 5,000 uende usogee iondoke. Kuna mahali inabidi uchomoe dola 9,900 iondoke. Lakini maana yake ukishazipata zile, ukishapata vile vyanzo, ukipata level 12, maana yake kwamba wewe hautokaa uupgrade tena. Kwa swala la kuupgrade wewe kwako linaisha. Kwa hiyo sasa pale wewe una uwezo wa kuanza project Become Millionaire ukiwa vizuri. Huwezi ukawa millionaire kwa kuuza karanga na pipi. Kwa ukiwa level 6 7, sahau kitu kinachoitwa millionaire. Na mimi niko very very serious na huwa niko wazi, yani sinaga mambo ya kubembeleza, yani kushusha shusha. Kwa yani ukipenda chukia chukia, ukipenda kuondoka ondoka, ukinuna nuna, mimi huwa sijali hayo mambo, as long as ninasema ukweli, nasimamia kwenye ukweli katika misingi. Waga ukweli waga unanileteaga shida, lakini huwa Unaniweka katika mazingira salama. Ukiwa level 5 6 utakuwa unapata matokeo ya level 5 6 na uwezi ukapata watu serious. Lakini ukiwa katika level 12 wewe unakuwa umefunga mjadala kuhusiana na kuupgrade. Sasa maana yake ni nini? Nataka kuambia kitu kimoja leo. Forsage sasa hivi tuna siku 78, lakini kutokana na weekend, kutokana na siku ambazo tulikuwa tunapumzika, inawezekana tulishapiga siku 100. Kwa hiyo siku 100 maana yake ni miezi mitatu tupo pamoja. Hapa familia yetu inajua tunafanya Forsage, marafiki zetu wanajua tunafanya Forsage, maadui zetu wanajua tunafanya Forsage, marafiki zetu wanatupongeza na kutegemea tupate hela ili tuweze kuwagawia na kuwasaidia. Maadui zetu wanatutesti kidogo, yani wanatupa changamoto ili kututoa kwenye reli. Kwa hiyo kila mtu anajua, wanatuona kwenye Zoom, wanatuona kwenye magrupu, watu wengi. Na ukiangalia sasa hivi tumeshafika tukaribia 1400, tunakaribia watu 1400. Sasa maana yake ni kwamba lile lengo la msingi la kwanza lazima kila mmoja alitimize. Mimi natimiza wajibu wangu upande wangu, mimi natimiza wajibu wangu wa kuongoza njia, wa kusimama mbele, yani kwenda nimeshika mwenge, nimesimama mbele, nyuma watu wanaamini, watu wanafuata kule ninapoenda. Kwa hiyo majukumu yangu nayatimiza kadiri ambavyo Mungu amenijalia kwa neema zake, na nina imani kabisa nitafika mwisho wa safari. Na nikifika mwisho wa safari, maana yake ndio hicho kitu ninachotaka mimi nifike na watu wangu wafike. Ukishakuwa na vyanzo 24 vya mapato, maana yake wewe utakuwa unstoppable. Kwanza kiakili, watu wengine wote watataka kuwa kama wewe, na wewe utakachokuwa unapata chochote kitakuwa ni cha kwako. Sasa kitu kimoja ambacho mimi ninakiona, nitawaonyesha hapa ili tuelewane hapa nitawaonyesha. Alafu je, mtaniambia kweli mna experience hicho kitu? Alafu sasa mimi nitawapa leo solution. Naanzia kwenye Ethereum hapa. Naanzia kwenye Ethereum. Nitaweka account ya Lado. Okay? Account ya Lado hii hapa. Ina dola milioni 15. Ina dola milioni 15, zaidi ya milioni 30. Zaidi ya milioni 30 hii account ya Lado. Lakini katika hii account ya Lado nataka muone kitu kimoja hapa. Watu wote mnaonisikiliza, nataka muangalie tu kitu kimoja. Mimi siangalie hela, mimi naangalia watu wake. Ana timu na sisi tuna timu. Yeye timu yake kwa mbwembwe kubwa, kwa bashasha, alianza na watu 4426. Yaani walioenda level ya pili walikuwa watu 913. Watu 3000 zaidi, 3000 kama na 200 walibakia nyuma.
Inawezekana akawa anaangalia wako wapi wale watu, mbona siwaoni? Mbona siku hizi kwenye Zoom wamepungua? Walibaki. Katika watu 900 walioenda level ya tatu walikuwa watu 376. Zaidi karibia watu 600 na kitu walibaki. Walioenda level ya nne ni watu 165. Yaani ni zaidi ya nusu walibaki. Walivyoenda level ya sita, level ya tano watu 75. Kafika level ya 12 na watu watano. Watu 4421 wote, 4421 wote walipotea. Lakini kitendo cha yeye kufika hapa akiwa na watu watano hapa, akiwa na watu watano, hii level ilimpa dola milioni. Hii level peke yake ilimpa dola 1,177,426. Level hiyo hiyo moja tu, level ya 12 ilimpa hiyo hela. Ile level ya kwanza yenye watu 4,000, tuone ilimpa bei gani. Ilimpa dola 500,000. Watu 4,000 walimpa dola 500,000, ila watu watano wamempa dola milioni 1. Watu watano wamempa dola milioni 1. Watu 4,000 wamempa dola 500,000. Sorry, nataka ile X3. Ile X3. Ngoja, X4 watu sita wamempa 1.6 milioni. Level hiyo hiyo moja 1.6 milioni. Halafu X4 amempa 1.6 milioni. X3 hiyo level imempa 1.1 million. Kwa hiyo hizo zote zimempa 2.7 million akiwa na watu watano. Watu watano hawa. Kwa hela hawa waliompa hawa watu watano hapa, hawa watano waliompa hii hela, hawa hapa sita waliompa hiyo hela, hawa saba waliompa hii hela. Yaani kuanzia level ya 8, level ya 8 alikuwa na watu 8, level ya 9 alikuwa na watu 7, level ya 10 alikuwa na watu 6, level ya 11 alikuwa na watu 5, level ya 12 alikuwa na watu 5. Jamaa kaenda kagonga dola milioni 15. The rest is history. Ni tajiri mkubwa. Kwa hiyo wewe katika hili rundo kuna watu wateule utakaofika nao. Kuna wateule utakaofika nao. Sio kila mtu. Wewe fika kwanza, wateule wako usiwaache nyuma. Mwangalieni huyu Vitalis huyu, sasa hivi kahamia Dubai, tajiri mkubwa. Katika akaunti zake mbili ana zaidi ya dola milioni 27 katika Forsage. Alikuwa na watu 1600 alioanza nao. Level 12 amefika na watu wa 13 tu. Watu 13 x, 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 watu 10 x3, watu 13 x4. Katika watu 1600. Jamaa ana dola milioni 17 katika hiyo level. Kwa hiyo sasa wewe siku zote usije ukaumizwa kichwa na watu ambao walianza, wale followers ambao walianza kwa mbwembwe wakaja njiani wakawa kama wamepotea. Hiyo yani sio wewe tu, Hata aliyetengeneza tena, aliyetengeneza ndo kapata wakati mgumu, kwa sababu watu wake 4,000 wameishi, watu watano tu ndo wamefika, yani watu watano. Sasa wewe una watu watatu, watu watatu au watu wangapi? Wapo wapo. Angalia huyu jamaa nakuja kwenye Tron sasa. Tron sasa ndo tiafora hii. Hii Tron jamaa alianza na watu 7,245. Si hapa 7,245. Kafika level ya 12 na mtu mmoja. Level ya mwisho, yani hapa level ya 11 watu watano, level ya 12 watu wawili, level ya 13 watu wawili, level ya 14 mtu mmoja, level ya 15 mtu mmoja. Ndo kafika naye, lakini ana dola milioni 5, bilioni 12 za Kitanzania hizi. Hawa watu 7,000 wote walienda wapi? Waliingia kwa pupa. Na hawa watu sio wa kukupa hela. Umeona? Cha msingi wewe kuangalia hela yako iko wapi. Hela yako haipo kwenye genge. Hela yako ipo kwa watu makini, business partners ambao wamesema twende. Mmoja atakusaidia ku upgrade, wengine watakusaidia wewe kukupa. Na watu hata akiwa mtu mmoja mmoja kwenye power line ambao wanajielewa na wasiojielewa wakaingia huko, maana yake ni lazima wataenda, kwa sababu wataachwa. Akiachwa toa pembeni, weka pembeni, songa mbele. Ukimwangalia katika maandiko, Lutu na wake waliwaambia, ondokeni Sodoma, ondokeni msigeuke nyuma. Mke wa Lutu akageuka akawa nguzo ya chumvi, hakufika alipokuwa anaenda. Ukiondoka safari ya siku 100, wewe timiza kwanza wajibu wako wewe kwanza binafsi, na kila mtu atatimiza wajibu wake. Na katika watu wako ulionao, identify watu ambao ndio hao watakaoenda wewe watakusaidia wewe kufika level 12 na watakupa malipo level 12. Alafu level 12 ni zawadi unayoitafuta. Amsha, nenda katengeneze timu nyingine. Una uwezo. Hiyo ndio project 100 Days of Transformation. Transformation, ushakuwa transformed, ushafundishwa, ushapewa material, ushafanya kila kitu. Ondoka, nenda nchi yoyote, tengeneza power line, wakulipe, nenda, nenda, nenda. Power line 10 tu, wewe ni bilionea. Kwa sababu niliwaambia power line, mtu mmoja akifika level 12 amekupa milioni 95, 10 milioni 900. Hapo hujaongelea na hesabu nyingine. Lakini wewe usipojua umuhimu, usipoelewa biashara zilivyo, nitawaambia kitu kimoja. Twendeni kwenye siasa. Twendeni kwenye siasa. Kwa sababu mimi nataka niwapeleke kila kitu. Angalieni siasa za Tanzania mwaka 2015. Watu wangapi walienda Chadema? Twende, twende, amsha, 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 amsha. Baada ya siku wote wote, kama wamebakia ni wawili, wakaondoka. Aha, kumbe unajua kuna issue. Aya, twendeni sasa kwa of course hii hapa kwenye Biblia ipo, kwenye Korani ipo. Kwenye Korani wanamwita Nabii Isa. Nabii Isa kwenye Biblia anaitwa Yesu. Yesu alikuwa ana genge kubwa. Kama ukiwa unasoma, wewe ukiwa ni mtu ambaye unasoma unafuatilia, yeye alikuwa akipita sehemu, kuna kundi kubwa linamfuata, watoto wa mama, wa baba, kama mfalme wao, yani alikuwa na kundi lake, wote wanamfuata nyuma, wanamshangilia. Akikutana na maaskari hivi, wakapigana biti, wakapigana biti, akawapigia filosofi zake kidogo nini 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 pale, akawa nani, watu we huyo Woyo woyo woyo, wanapiga kelele, wanamshangilia. Wakawa wanajua huyu jamaa ndo anaenda kutuokoa kutoka katika huu utawala wa Waroma. Wakawa wanajua huyu, yani huyu ndo mfalme wetu, huyu mwamba. Hao watu siku nyingine wanaenda wanamfuata, anawapiga msosi wa kutosha, anapiga maajabu, wanapata msosi, wanakula msosi. Sasa siku moja wameenda wamepigwa msosi, wamekula msosi, wamekula fishi, wamekula mikate. Akapanda zake, akapanda mtumbwi, akaenda upande wa pili wa barabara. Zile njemba zikakimbia, hazina mitumbwi, zikakimbia zikazunguka ule mto, ile sijui ni bahari sijui ni mto, wakaenda wakapita ng'ambo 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 ng'ambo. Sasa huyu kwa sababu alipiga shortcut, wakafika wakamkuta, mwalimu, umefika hapa lini? Akaambia hivi, nyie mmefuata kuja kujifunza au mmefuata ile mikate ambayo nilikuwa nimewaita? Mambo mengi yakaendelea hapo katika ukiwa unasoma historia, mambo mengi yamepigwa sana. Siku moja harusi ya Kanaani pale akafanya mambo. Kwa hiyo watu walikuwa wanaraha wakimuona. Akaingia Jerusalem, wakatandaza punda, yani nani, nguo, wakatandaza nguo, anapita kwenye punda mgongoni, ikaenda ikapigwa bonge la sherehe moja pale, ile inaitwa Last Supper pale kwenye upper room, piga bata moja la hatari. Kilichokuja kutokea Bwana ilivyokuja sasa siku sasa ile ya mateso. Kwanza kwenye bustani pale walikuwepo hawa watatu, na wenyewe walikuwa wamechapa usingizi. Anarudi anawakuta wamechapa usingizi. Anasema hizi njemba kweli hizi. Anaenda anarudi tena mara tatu. Ndekesheni, endeleeni, tupambane, hii ngoma bado. Mimi naondoka. Wale ndio wanakuja kushtukia kweli wanaondoka. Petro anachukua upanga anajaribisha kumkata yule mtu, hey, wewe rudisha hii kitu, haiendi hivi. Ikatokeaje kwa Petro? Akasema huyu mtu simfahamu. Jamani, jamani naombeni mniache, simfahamu. Maraizi kamkana maraizi. Rafiki yake aliyekuwa anakaa naye karibu, mtu wa ndani, kamsaliti. Mwisho wa siku kaenda mwenyewe. Ilivyofika mwishoni pale, saa ya mwisho, akiangalia hivi anamuona mama yake, akiangalia hivi anaona mtu huyu mmoja. Sasa unavyokuwa unaongelea masters kama wale, mwisho wa siku anafika safari ya mwisho akiwa na huyu mmoja, genge lote wale waliokuwa wanakula mikate, kwa nini hawajaja kumpigania? Kwa nini hawajaja kupambana? Hawajaandamana, hawajaongoza mashambulizi, hawajazuia huyu mtu wetu. Yaani alinyofolewa, akachukuliwa, akapigwa mijeledi, piga kila kitu. Akafika mmoja tu ndo alibakia pale, amesimama pale ambaye anasema, mama tazama mwanao, mwanao tazama. Sasa kama master, yani mwisho wa siku kabakiwa na mmoja, wewe ni nani? Sasa wewe huyo mmoja tu, hao wawili, kwa sababu namba zidanganyi, namba ziko very simple. Yani mimi nacheza sana na namba, yani mimi ni mtaalamu wa namba, najua namba, nafanya evaluation, najua katika hizi zote, sha study Ethereum, sha study Tron, sha study Binance. Huyo huyo mmoja mshikilie. Ndio maana kama nyie hamfahamu, kama mmeshakuja kunifahamu vizuri, hakuna mtu ninayemshikilia kwa mikono miwili kama Odilia na Geoffrey. Ai bwana, yani niko radhi, sijui nifanye nini, sababu najua utajiri wangu. Hakuna mtu nilomshikilia kama Pasco. Jana juzi kwanza tumegombana sana, gombana sana, kamba ungekuwepo leo tungepigana ngumi kikaeleweka, lakini tukaelewana. Sitaki mchezo. Kuna watu wengine Mr. Darius ajui kwa nini napambana naye, nazunguka huku kona kona, fanya yani chochote nitakachoweza kufanya, kwa sababu najua ushindi wangu ndio kwa hawa. Umeona? Nakuja hiyo naangalia hapa, napiga hesabu zangu, naangalia hizi hesabu za kuja. Akiibuka mtu mwingine kule, natambaa naye hivyo hivyo, naenda naye, naenda naye, naenda naye.
Napiga hesabu, najua kabisa katika hizi hesabu hapa lazima hii ngoma ifike, lazima huyu jamaa afike. Asipofika, yani nakwambia, yani tutapambana mpaka kieleweke. Hata ngumi tutapigana, kwa sababu haiwezi tukaingia kutafuta hela alafu tulete mzaa mzaa. Sasa na kila mtu akiwa na mtu wake, ng'ang'ania mtu wako huyo, kwa sababu mtu wako ana thamani ya milioni 95. Huyo mtu wako ana thamani ya milioni 95. Hesabu hazidanganyi. Sasa wewe milioni 95 hujui iko wapi, hujui inaumwa, haipatikani, ujiulizi. Kaitafute, tingisha tingisha, wewe vipi? Utaki niambie, nieleze machoni. Sitaki, naenda pembeni nitafute milioni 95 yangu nyingine ya kufika kule mbele. Kwa hiyo unafika hata kama unachuruzika damu, lakini umefika, umevuta. Umeona hawa wana milioni 10, dola milioni 17. Huyu ana dola milioni hii, yule akina na akaunti mbili, dola milioni 27. Dola milioni 27. Umeona? Kwa hiyo wewe usiogope hawa watu wa kawaida kawaida wa kuondoka. Kwanza wakiondoka ndio unasafisha, unaanza kuangalia nimebakia na nani. Alafu sasa tunaanza kujipanga upya. Sasa tunaanza kujipangia wapi upya? Tunaweza tukajipangia Dubai, tunaweza tukajipangia Zanzibar, kokote tunajipanga. Tumeshafikisha level 12. Tunaanza kwenda Project Become Millionaire. Hatukusumbui tena, yani wewe hatukusumbui tena ku upgrade kufanya nini. Ila wewe sasa mbinu uliotumia hiyo hiyo, tunaenda ku raise army kubwa. Army kubwa. Mimi nishaanza kuandaa army. Army moja liko, jeshi moja liko Zanzibar, jeshi moja liko South Africa, jeshi moja liko Nigeria. Tayari shapiga, kesho saa 9 ingieni kwenye Zoom. Maana nataka kuingia kwenye Zoom waingie. Ukute ninavyoshambulia jeshi la Nigeria. Jeshi la Nigeria, nataka jeshi Nigeria. Na nitaondoka nitaenda Nigeria. Mayo ni maandalizi ya Project Become Millionaire. Lakini hapa tufike. Sasa usipofika, kama wewe sio maarufu, haina shida. Ila kama wewe ni maarufu hujafika, haujakanyaga Dubai, uko unaiongelea Dubai, utaulizwa na watu hawatakuamini tena. Yaani watakuona wewe amna. Yaani watakuona amna. Kama ni maadui zako, aya, watakucheka big time, kumbe amna kitu. Sasa ni time to show our colors ni zipi. Umeona? Colors zetu ni zipi? Hela ipo, kwa nini hatutaki kupata hela? Twende, tuko serious. Sasa mimi I don't care, I don't care. Najua kwenye graduation watakuja watu wengi, tutapiga hivyo leo wa mwezi 25, 30, sijui 50, sijali. Natimiza wajibu wangu ule ule kama ambavyo mimi nimefanya. Najua hela ingekuwa rahisi, kila mtu angekuwa tajiri. Lakini kwa sababu hela ni ngumu, ni lazima tupambane na hela. Matajiri wako wachache kwa sababu wanaopambana mpaka mwisho ni wachache. Wana wenye ubavu wa kuvumilia mpaka mwisho, wa kuvumilia mateso, kufanya kazi masaa na masaa, kupambana, kubuni kila siku, kukimbizana na watu, kuwahimiza, kufanyaje, sometimes kucharuka, sometimes kununa, vyote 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 hivyo ndivyo siku ukiwa unapata hela unakuja kuwaambia watu hii kazi sio rahisi. Hii kazi yoyote sio rahisi. Mwangalieni Diamond Platnumz. Diamond Platnumz angekuwa yuko anaeleza, subiria nipate hela, nitafungua channel, nitakuwa na waoji watu ambao wamefanikiwa. Sitaki kuongelea sijui una mademu gani, sijui mmeachana na nani, hayo sitaki kuongelea. Nataka tuongelee upande wa mafanikio. Ni nini anachofanya yeye kufanikiwa? Ni nini kinachomfanya yeye awe leo? Je, analala kama sisi tunavyopiga usingizi? Je, ana ratiba kama si ratiba? Utakuja kugundua analala muda mchache. Inabidi apige show, inabidi ajifunze kudansi, inabidi aende kwenye vyombo vya habari, inabidi aende akasaini mikataba, inabidi aingie studio, yani anafanya mambo mengi ndani ya dakika moja, na inabidi ale bata, inabidi watu pia a maintain ile hali ya kuonekana kwenye social media na kufanyaje ili aendelee kuwa juu. Lazima akapambane na maadui. Maadui wako wengi, wengine wanakuloga, wengine wanataka kukufanyia hiki, yani wanakutegea tu ili ushuke. Inabidi upambane. Ni kazi kubwa sana. Sisi tunalala kwa amani, sisi sio masuperstar. Huyu katoa single, inabidi na wewe utoe kali.
Mapambano, yani maisha ni mapambano. Njooni kwenye nani, kwenye angalieni kwenye mpira. Kwenye mpira watu wote waliofanikiwa wanaamka asubuhi, wanapiga mazoezi, wanapiga. Nilikuwa nasikia Cristiano Ronaldo anasema mtoto wake, walimuuliza huyu mtoto wako anaweza akawa mtu, yani tayari ameshapata ile, yani ule moto wa kuwa mtu maarufu duniani. Akasema bado, lakini ni kijana mzuri, ila nimegundua saa nyingine anakula chocolate, yani bado, yani kwa mtu ambaye unataka kuwa athletic hivyo vitu takiwa kufanya. Na wanajua mimi nyumbani na discipline, kwa wakitaka kula inabidi waanze kuniangalia niko wapi, na wanajua spendi. Akasema saa nyingine naweza nikamwona amekaa, nikamwambia nenda kwenye treadmill, kimbia. Dogo anakimbia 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 anakimbia, ambia nenda kaoge maji ya baridi. Ambia daddy it is too cold, ni ya baridi. Ambia nenda, kwa sababu ukioga maji ya baridi leo, kesho uta cool down, afu kesho utaweza kwenda. Lakini dogo bado anajihurumia hurumia, yani anaona huyu dogo bado hajawa mashine, hajajihurumia. Usipojihurumia ndipo unaenda kuwa monster, ndipo unaenda kupata mafanikio. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye hajihurumii hurumii, halalilali, usiogope kuchukiwa, usiogope kucharuka. Mimi nacharukaga sana. Viongozi Kings Family, nenda kawaangalie wapi wapi, nachagua mmoja wapo na naruka naye, kwa sababu akija kupata hela huyu mtu hakugawii. Yeye atapata cha kwake na wewe utapata cha kwako. Kwa hiyo mimi kama kiongozi ni lazima nihakikishe ili gurudumu nalifikisha. Kila mtu yoyote ambaye tumekaa naye tukaongea, maana yake lazima nipambane afike. Yeye mwenyewe akisema sitaki basi. Lakini leo tuko siku ya 22. Kama uko level ya 8, pambana, nenda level ya 9. Wewe ulio level ya 9 mmepokea hela, pambaneni, nendeni level ya 10. Tupambaneni, nendeni level ya 11, tumalizie level, ni level 2 tu zimebakia. Tukishamaliza, zawadi utakao kuwa nayo zote zimefunguka, zile zote zimefunguka. Tunapo launch project Become Millionaire, lazima hamna mambo ya kuwa una upgrade tena. Unazikusanya, tunazihesabu, unazikusanya hizo hapo, unazikusanya hizo hapo. Tunaenda 2023, 2023 kuna cryptocurrency zote zinashuka. Tunakwambia nunua cryptocurrency za 100,000. Sasa crypto una hiyo hela, utakuwaje wewe milionea? 2024 utaona wenzako wanakuwa mamilionea. Mamilionea wana madola milioni 5, dola milioni 8. Si hizo hapo unaona hizo umeweka dola 100,000, dola 100,000. Cryptocurrency imepanda mara 78, imepanda mara 90. Maana 100,000 mara 10 si milioni 1, mara 78 si dola milioni 7 hizo. Unakuwepo na mabilioni ya kutosha bila kufanya kazi. Siku ile nimewaonyesha, angalieni mabilionea ambao wamekuwa duniani. Jana juzi nilikuwa niko nawaonyesha mabilionea wamekuwa katika cryptocurrency, wako wengi. Mabilionea wengi wamekuwa kutokana na cryptocurrency. Hicho ndicho kitu ambacho tunataka tukipate kutoka katika Forsage, ndio tunataka tukipate kutoka kwa Vincent, tukipate kupata kwa Prosper, tukipate kutoka kwa Jackson, kwa Pelagia, kwa Proscovia, kwa Rebecca, kwa watu wote, tupate wote kwa pamoja. Kwa hiyo ndio hicho kitu ambacho kila mmoja anapaswa kuamka. Atakayelala wewe asikulaze, we amka, pambana tufike. Kwa hizi power line tukaziamshe. Hakuna kitu mimi kinachoniuma au kinaniumiza kama mtu anashindwa kutoa dola 67 ili upgrade level ya 9. Hivi huyu mtu angekuwa mwenyewe level ya 9 una upgrade dola 1250. Dola 67 imekushinda. Dola 1250 ungeenda. Kwa kama power line isingekuwepo, ina maana huyu angekuwa ndo kama wale jamaa ambao waliishia level ya 3, wengine level ya 4, wengine level ya 5. Mwisho wa siku watakaofika kule juu ni wachache, na hao watakapokuwa wamefika, wallet zao zitakuwa zinasoma big time, na wale sasa ndio tutaondoka kwenda nao Project Become Millionaire. Na hiyo Project Become Millionaire tutakuwa na mbinu nyingine nyingi sana tukiwa tuna sasa hapo ndipo tutakapoenda mikono, tutakapoenda kwenye ma TV, tutakapoenda kwenye kila sehemu, mavyuoni, kwa watu wengine wengi, nchi tofauti tofauti, kwa level kubwa sana, ambapo ndipo tutakapokuwa tumeenda kufika. Kwa hiyo sasa, ndugu zangu, mimi ninawaomba Mtu yoyote ambaye ana nia ya mafanikio atimize wajibu wake, kwa sababu katika hii season ya mwisho, hii season ya mwisho, jua wewe kitu unachopaswa kuachieve. Jua kabisa unataka kupata kitu gani. Safari ya Dubai yani ukiwa unaongelea Dubai afu unasahau hela, yani unasahau wewe kupata hela, utaenda Dubai utarudi utabakia ukiwa hauna hela. Lakini safari hii hapa ikiwa unajenga unajenga unajenga, safari ya Dubai itakuwa ndo matokeo ya kile ambacho umetengeneza. Level 12 itakuwa ina maana kwa sababu tayari utakuwa na community ambayo imeenda. Lakini ukiongelea safari ya Dubai alafu ule moto ule wa kidubai Dubai unakuwa haupo, inakuwa haina kazi. Sasa ndugu zangu, naomba twende tukafanye. Kesho mimi nitafundisha namba. Kesho nafundisha namba katika mkutano wa members wapya. Nitafundisha numbers, yani nitaongelea hesabu. Numbers don't lie. Motivation yangu itakuwa kwenye namba. Nachambua namba katika Forsage, nachambua maana ya downline wako. Downline wako ana thamani kiasi gani katika terms ya numbers. Ni nini unachotakiwa kufanya. Kwa hiyo kesho hiyo ndio somo lako. Kwa hiyo wewe cha kufanya, hakikisha kwamba twendeni tukawa motivate watu ili waweze kuingia. Wakiingia wakasikiliza hizi namba, wakaamka, wakaona ukubwa ule, basi wataendelea kukupa pushi. Wao wanakusindikiza wewe, wao wanakubeba wewe, ili kwa pamoja mweze mkafika, na wewe unawabeba wao. Baada ya hapo, kila mtu akiwa na vyanzo vilivyokamilika ambavyo hapaswi ku upgrade, basi Project Become Millionaire kwako itakuwa rahisi. Yaani tukiingia ni kupiga mkutano sehemu mkubwa, watu wameingia watu 200 mia ngapi, tunawagawa hapo, tia kwenye power line hapo gradini, nendeni level 12 wote kwa pamoja. Hiki kitu nimetumia mimi na timu yangu ya Zanzibar. Timu yangu ya Zanzibar sio hata timu ya Zanzibar, hata timu ya Joffrey, timu ya Charles ambayo nimeenda nikamshauri, timu ya Lioka, timu ambazo zilikuwa zinaonekana hazifanyi vizuri. Nikamwambia nenda mkatafute watu 25. Mkishatafuta watu 25 niiteni. Sasa hivi tumeanza timu ya Joffrey inaitwa The House of Victory. Mafundisho ya wiki nzima. Nikawaambia, nikawaonyesha hela ilipo. Nikamwambia mtaji wenu nyie ni milioni, ni dola 220. Dola 220 ndio mtaji wako, ndio malipo, ndio wewe ada yako, lakini ndio mtaji wako. Nimeanza kuwapiga blockchain, piga cryptocurrency, piga Forsage, piga nini, piga nini, piga. Watu 25 kwa BUSD 220, wale watu wanaanza na level 10 x3, level 6 x4. Sasa level 10 huyo aliyowaleta huyo sasa amepokea malipo level 10. Level 10 unajua ni dola ngapi? Level 10 ni dola 5,025. Ukija level 6 huku ni dola 300, 300, level 6 itakuwa ni dola 320, 320 ukijumlisha na dola 5,000, dola 5,400. Sasa dola 5,400 hiyo si zaidi ya milioni 12. Hicho ni kitimu kimoja tu hapo. Yaani ufundishi wewe na kufundishia mimi, na wapanga mimi, na waambia walete hela mimi, na wafundisha kufungua wallet. Wewe kazi yako ni kwenda kuwasajili, malizana nao. Geoffrey timu yake hiyo hiyo inaitwa the House of Victory, nyumba ya ushindi. Lioka inaitwa Young Billionaires, mfumo mpya. Na nimewaambia msiwapeleke hawa watu wenu huko More Than Conquerors, msiwapeleke hawa watu wenu Kings Family. Wale wa Kings waacheni waendelee na safari yao. Nyie njooni na safari yenu hapa, tuanze hawa watu sote na waanze na level 4, wapige level 10, wakae sawa, wamalize level 12. Akija kuanza kuzubazuba alishafika level 12. Sasa haya, twende sasa tupige kazi. Akizubaa akaenda level 12, washapiga, ushagonga milioni 95. Ripuka kwingine. Nani yuko tayari kufanya kazi? Kazi siku zote inahitaji akili, biashara siku zote inahitaji akili. Akili sio kwenda tu yani sio kwenda sijui sijui Dubai. Huwezi kummotivate mtu na Dubai, motivate mtu na hela, muonyeshe where is money. Hizi hela tunazipataje? Sasa hivi mtu hawezi kuniambia eti niko na mtu wangu mmoja, hakuna. Nani aliniambia, sijui ni nani aliniambia, sijui bana na mtu wangu, nikamwambia panga watu 25 niite. 25 niite, afu nitakuonyesha magic.
Nitakaa piga 25, nitakutengenezea timu. Kwani aliyotengeneza More Than Conquerors ni nani? Mimi. Alitengeneza Kings Family nani? Mimi. Alitengeneza Highland sijui nini the Champions mimi. Sasa nitakutengenezea wewe timu yako ambayo ina discipline, ambayo tayari tushajifunza. Hawa watu wakichelewa chelewa hawafiki kule. Piga mpigo wa kwanza. Yaani hatuanzi mpaka wote mmekamilisha level 10. Level 10 x3, level 10, level 10 x3, level 6 x4. Baada ya wiki moja unawapigia kelele bado wana moto, tuendelee level 11. Level 11 kila mtu aenda akasajili mtu mmoja mmoja, tuwaweke kwenye power line, power line ifike watu 50. Ile hela mnayopata pale inaenda level 11. Baadaye watu 50, haya twendeni level 12. Wamemaliza tuhamie X4. Mwezi mmoja bado wako watiifu, watiifu washafika level 12. Sikia mtu ana level 12 ndio. Zoom mnaijua ndio. Sasa nenda kasajili watu wako. Una haja ya kuupgrade, una haja ya kusumbuliwa na mtu yoyote. Utakachopata ni cha kwako. Utakachopata ni cha kwako. Haya, anaenda akusumbui tena. Wanaokusumbua ni hao ambao unapambana nao ili aweze kusogea hawa. Kwa hiyo wewe mburuze mwanzoni pale. Sasa hapa ndio namna mpya ambayo mimi sasa hivi hapa niko naenda na ninawasaidia watu wengi sana. Kwa hiyo mtu wowote ambaye yuko anataka kuamsha mchezo, kipawa line kimezubazuba hicho, weka pale, la kilete pale, tuanze kukipiga mafundisho chenyewe, yani chenyewe binafsi. Kuna watu wengine ambao hata hawapati mafundisho, hawafahamu, hawaingia, wajifunze, hawafanyaje, wapo. Sasa tukiwa identify wao wenyewe tukawaweka pale, tukaongea, tukaongea, tukaongea. Timu ya Zanzibar mimi sasa hivi, ile timu ya Zanzibar ilinifurahisha. Yaani yule kiongozi wao I say, yani unaweza kwamba yani shaka nimemchapa dola 200. Dola 200 ni karibia dola 200 500,000. No yeye George, hebu mtumie 500,000 huyu jamaa. Anapiga kazi. Anapiga kazi. Jamani nilimwambia leta watu 25, akaleta watu 25. Wiki moja. Ashakusanya, wamepiga. Kaambia kaka, sasa wamepiga hizi level 7, haina shida, wewe chukua hii 150. Ah, okay. Twende level 8. Level 8 anambia basi wewe level 9, level 9 twende, haya fresh. Anaenda anapiga kazi. Kabuni katengeneza power line imeshafika watu 50. Watu 50. Nitaonyesha message kwenye group. Ameweka wako 25, wameleta watu 25 wengine wanaingia. Hawa wakiingia 25, hiyo hela inayopatikana hapa ndo wanachukua wanaenda wana upgrade level ya 10. Level ya 10 baadaye wanaunganika wote kwa pamoja. Wanachanga dola 50 50. Wanaenda level ya 11. Level ya 12 watachanga dola 100 100. Dola 100 100. Na hiyo dola 100 100 wanaipata wapi? Amua, sajili mtu mmoja au toa dola 100. Watu wanaenda wanasajili, wanaleta watu. Wamefika level 12. Tunaenda X4 sasa. X3 wameanza kidogo, X tumalizie X4 tunaenda. Hapo hata ukiondoka ukaenda Zanzibar huko unakaa huko Forodhani huko unakula ngisi, unakula pweza, unakula, yani unakuwa una raha. Hawa watu bado wana moto, hawa watu kuna mfumo umewaingia. Lakini hicho ni kitu ambacho kila siku mtu unabidi uwe mbunifu. Sasa ndugu zangu, tunaenda kumaliza. Yaani tunaenda kumaliza level 12, utake ustake. Lakini mtu yoyote ambaye ana ndoto kubwa, ana njaa kubwa, Forsage ukiifanya vizuri, uhitaji kufanya maproject mengine yote. Yaani ifike sehemu tuwe tuchoke haya mambo haya. Yaani tufike sehemu tuchoke, tumalize. Kwa hiyo Forsage iwe project ya mwisho. Project ya mwisho wewe kuhangaika, tufanye kazi tufike 2024, tununue cryptocurrency, kila mtu awe na cryptocurrency za kutosha, tusubiri 2023, tusubiri 2024, kila mtu achukue rundo lake. Basi kila mtu akale maisha huko. Tutakuwa tunatembeleana, wengine wako nchi hii, wengine wako nchi hii, wako nchi hii. Hicho ndicho kitu ambacho mimi leo nimeamua kuongea na nyie. Kwa kila mmoja atambue huu ni wajibu wake. Sisi tunatimiza wajibu wetu. Mimi watu wangu wote nawafundisha. Wengine mimi kama timu ya Kiingereza. Kiingereza napata watu wanaanza na moto, kesho yake wanakuja watu wanne. Alafu watu wanaoingia ni wa Kiswahili. Futa hapo hapo, futa. Yaani futa. Yaani nimefuta. Futa ile timu ya Kiingereza, futa. Akipatikana mtu mwingine staki, kajipangeni watu 25 mniite. Futilia mbali.
Sasa hivi naweka energy kwa wale watu ambao nawaona hawa watu hawa tutaenda kufika level 12, tutapata, tukishapata tutakuwa tuna energy ya kwenda kupiga. Nikitoka hapo nishaweka ratiba. Huu mwaka huu na umalizia na project 100 days na kukamilisha sijui safari zozote. Kimaliza napumzika Christmas, napumzika huo mwezi, nakaa na wazazi, nakaa na ndugu na ikifika tarehe 1 mwezi wa pili, na huo mwaka napumzika sababu watu wanaenda wanapeleka watoto shule, wamechoka, Christmas imewachosha. Tarehe 1 mwezi wa pili nachomokea hapo Uganda, navuruga Uganda. Watu mnaonana hivi, napiga blockchain tunaonana, napiga crypto tunaonana. Mimi ni monster hapa kwenye energy yangu hapa amuioni kwenye nani, kwenye Zoom hapa inapozwa pozwa. Tukutane face to face, uni face mimi face to face, niko kwenye ukumbi, ukumbi umejaa hivi. Ukumbi umejaa hivi, napata mzuka. Kawaulizeni wanafunzi wangu wa FM nilikuwa nawafundisha. Piga hadi napanda juu ya meza. Uganda hapo nachafua, aliyetoka Kenya kapitia watu wote kule Kenya, vuruga, nenda huku, hakuna kulala mpaka kieleweke. Kimechomoka hapo, fika level 12, tunaenda nenda hapa, toka nenda Nigeria, South Africa, kokote kokote. Nitakuja kutulia ikifika Disemba. Disemba mwaka kesho Disemba, kamata George, kamata yoyote anayetaka, twende tukapambane mguu kwa mguu. Sikai tena Dubai. Dubai ni project 100 days of transformation. Baada ya hapo ni mguu kwa na level 12. Zunguka zunguka, ikifika jioni Zoom, mchana mguu kwa mguu, jioni kabidhi Juma, pigeni huko mazoom huko akina Amos, sijui akina Pasco, pigeni Zoom huko. Mimi niko napambana na huko watu specific. Piga kazi, piga kazi, piga kazi, piga kazi. Timu zenu hapo, pitia, piga Mwanza, piga sijui Mbeya, piga wapi, kokote tunazunguka kunako kwa kuna amka, amsha amsha. Ikifika 2022 Disemba, mizunguko yote basi, mwili unahitaji kupumzika. Hiyo ndo sacrifice inaenda kutoa. Sitaonana na familia yangu mwaka mzima, nitakuwa niko nazunguka Afrika nzima na George na wote wanaotaka kwenda kupambana. Tunazunguka sehemu zote, tunapiga Zoom kazi, Zoom kazi mwaka mzima mpaka kieleweke. 2023 mimi niliwaambia nilipata Ethereum zaidi ya 100. Nilikuwa katika project program inaitwa Million Money. Nilipiga Ethereum karibia 30. Tukapiga Forsage, nikapiga karibia Ethereum 100. Nikazichezea. Sasa hivi ningekuwa na kama bilioni, bilioni nilizichezea Ethereum zote. Saa nyingine nawaza naumia. Ndio maana nikasema hiki kitu hakitakiwi kujirudia. Halving ya mwaka 2024 hiyo ndio halving ya kwetu sote, sio mimi. Mimi nikijiongelea mimi sijiongelea mimi, na kuongelea wewe ambaye uko tayari kupambana. Ile siku wewe ikitokea hiyo halving ikapita, ukaona wenzako wamekuwa mamilionea afu wewe umebaki, itakuuma sana na itakubidi uteseke sana upate halving ya 2028. Hasa 2028 tutakuwa ushazeeka. Hiki kitu kiko hapa, hiki 2024 Forsage iko hapa, unayo hiki kitu. Sisi hatutafuti hela ya magari, hatutafuti hela ya nyumba, sisi tunatafuta hela ya cryptocurrency. Mwaka 2023 zote zitashuka, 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 zitashuka. We mabitcoin hayo unayoyaona yatashuka huko kwenye dola 10,000, elfu ngapi. Sasa wewe una bitcoin, una dola 100,000, sio ununua bitcoin 10, bitcoin 10 unatulia, zimefika dola 100,000. Bitcoin mwaka jana ilikuwa dola 4,000, dola 4,000 mwaka jana, dola 4,000, sasa hivi imefika dola 67,000. Itapiga halving, itakushangaa imeenda dola 250,000. Unazo 10, unazo ngapi? Ule ndio muda wa kununua. Watu kana kwamba wataziogopa, watafanya nini, lakini sisi tunaelewa. Sasa ukiwa hauna hela ya kununua utafanyaje? Yaani ukiwa hauna hela ya kununua utabakia hamna kitu. Kwa hiyo tuangalie mbali na muda wa kukusanya hela ni sasa hivi. Kwa wote ambao wako katika hii call, kila mtu aamke aende akafanye, akatimize wajibu wake. Mimi natimiza wajibu wangu, wewe timiza wajibu wako. Kila mtu atimize wajibu wake, kila kiongozi atimize wajibu wake, kila mtu Ambaye ni downline, sijui ni upline, sijui ni nani, kila mtu atimize wajibu wake. Tupo kwa sababu, lakini tujiongeze sasa hivi tena, sio muda tena. Sasa hivi ni siku ya 70 na ngapi? 78. Siku 22 zimebakia, umeona, kukamilisha. Kwa hiyo wewe kamilisha kwanza, wewe fika level ya 12 peke yako wewe kwanza, wewe fika wewe kwanza, alafu wao wengine na wenyewe watafika. Yaani kila mtu aseme mimi nataka kufika, sio eti yaani mimi nifike afu niwavute watu wangu naanza kuwakimbiza kwa wao wenyewe wawe motivated wafike. Wewe ukikuwa motivated ukafika, na watu wako na wenyewe watakuwa motivated watafika. Kwa hiyo itakuwa ni win-win situation. Hapa kuna message napenda kuziona. Tunakupa ai, walikuwa wanamsifia Juma, walikuwa wanamsifia Juma hivi, Mr. Juma, najua siwezi kuwa kama wewe, ila napenda sana niwe kama wewe, mbarikiwe sana. Iwe Silent aka Dubai ile, umeona? Aya, kuna kitu kimwe. Basi jamani, ndugu zangu hapa nataka tu kweli, kiongozi unatuongoza kwa moyo, aya, kwa moyo mweupe ukiwa umeshika nuru. Okay, naona hizi message jamani, naona muda umeisha, inabidi niende nikawafundisha kina Moleka. Wakina Moleka the champions wako wananisubiria. Naona hapa Eva ashanipigia simu, ngoja niende. Natumai hii kitu imeweza kufanya kazi kwenu. Nimefurahi sana kuwaona kina Gabriel, ni viongozi ambao nawaheshimu sana, akina Juma, akina Helen, watu ambao mimi nawakubali sana na ninawapenda sana. Kwa hiyo ndugu zangu, twendeni tukapambane kwa ajili yetu. Asanteni sana na usiku mwema.